Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2021/22 Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam ilipanga kukusanya na kutumia kiasi cha fedha cha bilioni 191.9 kwa ajili ya matumizi ya miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 122.3 ni ruzuku kutoka serikali kuu, ambapo shilingi bilioni 98.1 ni mishahara na shilingi bilioni 1.7 ni matumizi mengineo, na shilingi bilioni 22.3 ni kwa ajili ya shughuli za miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam ilitegemea kukusanya bilioni 69.6 kutoka vyanzo vyetu vya mapato ya ndani. Kati ya fedha hizo bilioni 1.2 ni mishahara na bilioni 21.2 ni matumizi ya kawaida na bilioni 33.7 ni miradi ya maendeleo. Kiasi cha bilioni 13.3 ni mapato yanayokusanywa na kutumiwa kwenye vyanzo husika, yani vyanzo fungiwa. Aidha, jumla ya milioni 700 inategemewa kukusanywa kutokana na michango ya wananchi katika utekelezaji wa miradi mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapokezi ya fedha kipindi cha nusu mwaka Julai hadi Desemba 2021. Waheshimiwa wajumbe, kwa kipindi cha Julai hadi Desemba 2021, yaani nusu mwaka, Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam ilikusanya jumla ya shilingi bilioni 36.1 ikiwa ni fedha za makusanyo ya ndani sawa na asilimia 52 ya bajeti kwa mchanganuo unaoonekana hapa chini. Nipende kutoa taarifa kwamba tulitakiwa kukusanya asilimia 50, lakini tumevuka lengo kwa asilimia 2, yaani asilimia 52 kwa kipindi cha nusu mwaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa ruzuku ya kipindi cha nusu mwaka, yani Julai Desemba, Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam ilipokea jumla ya shilingi bilioni 67.1 sawa na asilimia 55 ya lengo la mwaka. Kati ya fedha hizo mishahara ilikuwa bilioni 51.2 na shilingi bilioni 1.7 ni kwa ajili ya matumizi mengineo. Shilingi bilioni 14.2 ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Aidha, hadi kufikia Desemba 2021 jumla ya shilingi bilioni 8.1 zilipokelewa nje ya bajeti ya shilingi ya mwaka 2021 2022, ambapo fedha hizi zililetwa kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 255 ya COVID, yani shilingi bilioni 5 na milioni 100, madeni ya wazabuni milioni 812, PIFA shilingi bilioni 1.3, ujenzi wa vituo vya afya vitatu, yani fedha za tozo kwa ajili ya vituo vya Segerea, Mchikichini, Kipunguni shilingi milioni 750 na shilingi milioni 138 ikiwa ni ruzuku nyinginezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, matumizi ya fedha kwa kipindi cha nusu mwaka hadi kufikia Desemba 31, halmashauri ilikuwa imetumia jumla ya shilingi milioni 108 sawa na asilimia 53 ya bajeti ya mwaka wa fedha hizo. Shilingi bilioni 36 ni mapato ya ndani na shilingi bilioni 64 ni ruzuku kutoka serikali kuu. Waheshimiwa wajumbe, kati ya fedha zilizokusanywa bilioni 36, fedha za mapato ya ndani shilingi bilioni 1.1 ni kwa ajili ya mishahara, shilingi bilioni 10.5 ni matumizi mengineo na shilingi bilioni 11 ni matumizi ya miradi ya maendeleo.